Ndugu wanahabari, kwa jina anaitwa Edings Mwakambonja, ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Songwe. Lakini kulia kwenu niko na mkuu wa kituo maalum cha TAKUKURU Tunduma, anaitwa Benedict Kaombwe. Lakini kushoto kwenu niko na mkuu wa dawati la elimu kwa umma, anaitwa Hilary Mwamkamba. Nadhani mnafahamu siku zote. Kwa utangulizi huu nimewaita tena kwa lengo la kutoa taarifa za utendaji kazi kwa kipindi cha kuanzia Aprili hadi Juni 2021. Kabla sijaanza, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii taarifa namna nilivyoiweka, nimeiweka kwa mujibu wa majukumu yetu ya TAKUKURU kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Tuna majukumu mengi, lakini nimeweka katika makundi matatu. Jukumu la kwanza ambalo tunalifanya, tunashughulika na uzuiaji wa rushwa. Ndio maana tunaitwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hilo ndio jukumu la kwanza. Tunavozuia rushwa, kuna maeneo kama mawili matatu hivi. Eneo la kwanza ambalo tunaliangalia, tunafanya chambuzi za mifumo. Kwa Kiingereza tunaita system analysis. Sasa zile chambuzi za mifumo tunaangalia eneo ambalo tunaliona lina mianya ya rushwa, tukiliangalia alafu tunafanya ufuatiliaji, alafu tunafanya hicho kitu tunakiita uchambuzi wa mfumo. Tukifanya uchambuzi wa mfumo kuanzia mfumo unaofanya kazi serikalini mpaka huduma inavyotolewa kwa mwananchi wa kawaida. Kwa mle tunaangalia mianya ya rushwa mle. Lakini pia baada ya hapo tunakaa na wadau kwamba tumeona kuna tatizo kwenye mfumo huu. Unaweza ukawa ni utaratibu wa manunuzi, unaweza ukawa mfumo wa kihasibu, unaweza ukawa ni miradi, inaweza ikawa ni miradi kama ya fedha za TASAF, za kaya maskini. Kwa kuna vitu vingi tunaviangalia mle. Kwa baada hapo tunakaa na wadau, tunashauri nini kifanyike. Ndio maana tunaita kuzuia rushwa. Yaani tunaokoa fedha kabla haijaibwa au haijatumika kinyume na sheria. Ndio maana tunaita uzuiaji rushwa. Lakini jukumu lingine ambalo pia ni la muhimu sana. Sasa ikitokea hizo fedha zimeliwa, sasa tunafanya uchunguzi. Tunafanya uchunguzi ili kuthibitisha kama hizo kweli fedha zimeliwa, fedha za umma zimeliwa, na nani amezitumia hizo fedha kwa manufaa yake binafsi. Na baada hapo sasa ikithibitika, huyo mtuhumiwa anapelekwa mahakamani kupata haki yake. Maana kushtakiwa nao ni haki. Lakini pia kwenye eneo hili tunaweza tukafanya uchunguzi, tukaingilia kati kabla hizo fedha hazijaibiwa, au tukaingilia kati tukamwambia huyo mtu azirudishe hizo fedha. Kwa hiyo tunakuwa tumezidhibiti, fedha zimedhibitiwa. Eneo jingine la muhimu pia ambalo tunalifanya ni eneo tunaita tunatoa elimu kwa umma, community education. Tunatoa elimu kwa umma kwa lengo kubwa kwamba wananchi wajue uelewa na haki zao. Wananchi wengi hawajui makosa ya rushwa. Kwa anaweza akaenda mahali, anaweza akaenda mahakamani akaambiwa lete kitu fulani, asijue na akapeleka, kumbe ni rushwa. Anaweza akaenda kituo cha polisi au maeneo mengine yote ya utoaji wa huduma, hata hospitali, asijue. Kwa lazima tutoe elimu ili kuwaelimisha kwenye maeneo yote ambayo tunaona yamekithiri kwa vitendo vya rushwa, ili sasa waamke, wawe na haki ya kudai haki zao. Lakini pia tunawahitaji sana wananchi ili waweze kutupa taarifa za vitendo vya rushwa, kwa sababu wao ndo wanaishi na hayo matatizo huko kwenye maeneo yao, ambako sisi watumishi wa umma tunawajibika kuwapa huduma. Kwa hiyo ni lazima tuwape elimu ili kuzuia. Hili nalo ni eneo la kuzuia, ndio maana tunawapa elimu hiyo. Lakini kwa leo, kwa maana ya press hii, nina kitu kingine ambacho nimekiongeza. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnafahamu tumekuwa tukipokea taarifa nyingi sana kuhusiana na watu ambao ni matapeli Wanajiita maafisa wa TAKUKURU. Wanawapigia simu wadau wetu, wanasema wanatakiwa mahali fulani, ili wao ni wapiga dili. Lengo lao wanataka kuwaibia fedha. Afisa wa TAKUKURU ana utaratibu wake wa kumwita mtu ofisini, na ni kwa mujibu wa sheria. Nitavisema huko mbele. Kwa haya ndo maeneo manne ambayo kwa leo nimeainisha, nitayasema mbele yenu na mtusaidie kuhabarisha umma. Sasa naanza na eneo la uzuiaji wa rushwa. Katika eneo hili nitaongea kwa kirefu kwa sababu kuna kazi nyingi zimefanyika kwenye eneo hili la uzuiaji rushwa kwa kipindi hiki cha Aprili hadi Juni 2021. TAKUKURU kituo maalum, ndio maana nimemuita mkuu wao hapa. Ameweza kufanya kazi kubwa sana ya kuokoa, kudhibiti fedha ambayo ilipasha kupotea katika mzani wa Mpemba. Kuna mzani wetu pale ambao unatumika kucontrol magari yakipita yanapimwa uzito. Lakini tuna watumishi ambao sio waadilifu katika ule mzani wa Mpemba, wanatumia mzani huo kujinufaisha. Kwa kunakuwa na magari ambayo yanapita pale mengi tu, na yale magari ambayo yanapita pale, masharti ya kupita pale kwa magari ambayo yanabeba mizigo lazima yapite kwenye mzani yapimwe. Sasa hao watumishi wa TANROADS ambao wako pale kwenye mzani wanatumia nafasi yao, wanashirikiana na watu wa malori kukwepa kuto kupita kwenye mzani, kwa kuwa wanakuwa wamejua kwamba mzani malori yao yana uzito mkubwa, kwa hawapiti kupima. Nataka nilifafanue vizuri sana hili. Hawapiti kupima pale. Na tulifanya ufuatiliaji wakati tunafanya udhibiti huu, tukagundua kwa ufupi tu, tukagundua magari manne yamepita kwenye ule mzani wa Mpemba, sawa, bila wakakwepa pale bila kupimwa. Na baada ya kuyafuatilia na kuyakamata yale magari kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, tukawarudisha pale kwenye mzani kupima, yakaonekana yale magari yamezidi uzito. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria za TANROADS na kwa mujibu wa sheria za TAKUKURU, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, tukamwagiza in charge wa TANROADS ili awatoze fedha hizo ambazo wao walikwepa. Kwa yale magari manne walitozwa jumla ya kiasi cha shilingi milioni 39,610,495, ambazo ni fedha nyingi zaidi ya milioni, kama milioni 40 zingepotea kwa magari manne tu. Lakini pia kwenye fedha hii kuna makosa aina mbili. Kwanza, dereva akipopima mzigo, akikwepa kupima mzigo pale, ana faini yake. Kukwepa kutokupita kwenye mzani ni kosa la jinai. Lakini pia kuzidisha uzito ni kosa la jinai. Kwa hiyo walikuwa na makosa mawili: kuzidisha uzito kwa malori yao, lakini pia kukwepa kupita kwenye mzani. Kwa hiyo sheria inawataka madereva wote na wamiliki wote wa malori lazima wapitishe mizigo yao kwenye mzani pale, ipimwe kwenye mfumo, tujue ukubwa. Ndugu zangu wanahabari, nataka niseme kitu kimoja hapa. Hizi barabara, lengo la kuweka ile mizani, serikali iliweka kwa makusudi makubwa kwamba tuokoe uharibifu wa barabara. Kwa hiyo niseme kwa kifupi, walichokifanya hawa ni kosa la uhujumu uchumi kabisa. Maana ndio maana barabara zetu kama mnavyoziona zinahama kwa sababu ya uzito. Wanakwepa kwenye mizani, lakini wanapita kwenye hizo barabara zetu zinaharibika. Hata mkiangalia kuanzia pale juu pale Tunduma pale, kote kule barabara imekaa imehamahama tu kwa sababu ya uzito. Ndo concept yetu ya kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo kwa eneo hili nitoe rai kwa wanahabari na wananchi kwa ujumla, mtusaidie kutoa taarifa za siri kwa watu wote ambao wanakiuka taratibu hizi za barabara, wanakiuka Madereva wanakiuka kupita kwenye mzani kwa maana ya kukwepa, lakini pia tupate taarifa za hao watumishi ambao sio waadilifu. Lakini pia tumeanza kuchukua hatua za kinidhamu kwa hao watumishi ambao wako pale kwenye mzani. Nataka tupate watu ambao ni wazalendo, ambao watatusaidia kuokoa mali za umma. Pamoja na kazi hii kubwa ambao huyu mkuu wa kituo cha TAKUKURU Tunduma ameifanya, tumekuwa tukifanya kazi zingine za kwetu za uzuiaji rushwa. Kama nilivyosema kwamba tunafanya kazi za uchambuzi wa mfumo. Kwa katika kipindi hiki ambacho nimekitaja kuanzia Aprili mpaka Juni 2021, tumeweza kufanya chambuzi za mifumo 5 katika ofisi zote za mikoa. Katika chambuzi hizi, eneo moja ambalo tumefanya uchambuzi wa mfumo kuangalia mianya ya rushwa katika mifumo ya uzoaji taka na usafi wa mazingira katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Pale Tunduma kulikuwa kuna malalamiko. Swala la uzoaji taka wamelishusha katika ngazi ya kata huku, ndo wanashughulikia halmashauri, wameshusha huku katika ngazi ya kata. Lakini hakuna uwazi wa makusanyo yanayopatikana katika ushuru ambao unatokana na ukusanyaji wa taka. Lakini pia upatikanaji wa wazabuni pia hakuna uwazi pale. Tukaona kuna haja ya kufanya chambuzi ya mfumo. Tufanye system analysis, tuangalie, lakini tukae tufanye washa, tukae na hawa wananchi, tukae na hawa wadau, kwa sababu tuna taarifa kwamba kuna wanasiasa pia wamejiingiza humo, wanakusanya, ni kama wazabuni, wamejua kama wazabuni wanakusanya hizi taka na baki tu, lakini fedha za wananchi zinakuwa zimechukuliwa. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kuna haja ya kukaa nao, kwa sababu wananchi wanashindwa kupata haki yao, na pia wanaweza kupata shida ya kiafya, na ni wajibu wetu pia kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi katika mazingira salama na afya yao inalindwa, kwa sababu kwanza wametoa fedha kwa ajili ya kazi hiyo. Upatikanaji wa huduma ya maji katika mamlaka ya mji wa Mlowo, pale tukabaini kwamba kuna changamoto katika ukadiriaji wa fedha zile bili zile, kwamba sasa mimi nataka kuchukua maji kupeleka kwenye nyumba yangu, gharama zile zinatofautiana sana kati ya mteja na mteja, na wananchi hawana uelewa huo, na kulikuwa kuna malalamiko sana hayo kwamba gharama ni kubwa, lakini pia elimu haijatolewa kuhusiana na hizo gharama za kuunganisha maji. Lakini pia tukagundua kwamba kuna watumishi wasio waadilifu katika mamlaka hii, wanagawa maji kwa upendeleo. Kwa hiyo ukikaa eneo ambalo kuna wanyonge, maana yake utakosa maji kwa kipindi kirefu. Lakini ukikaa eneo ambalo kuna watu wenye uwezo, wafanyabiashara wakubwa, wenye hela zao, watumishi wa serikali, wanapata maji mengi. Kwa hii tukaona kwa kuwa lengo la serikali hii ya awamu ya sita ni kutetea wanyonge, tukaona ngoja tufanye uchambuzi wa mfumo ili tuangalie namna gani tuwatetee hawa wanyonge waweze kupata haki yao ambao ni upatikanaji wa maji, ambao ni huduma muhimu sana kwa mwananchi. Eneo jingine ambalo tumelifanya ni la muhimu sana wanahabari, ambao nataka mnisaidie kuhabarisha umma. Tulifanya uchambuzi wa mfumo kuhusiana na mabaraza ya kata. Haya mabaraza ya kata haya ni mahakama, wanahusika na migogoro yote yanayohusiana na ardhi na makosa mengine. Kwa hiyo na ni ya muhimu sana, lakini tukaona tufanye uchambuzi wa mfumo, tushauri serikali nini kifanyike. Labda niseme hivi kwamba haya mabaraza ya kata yako kwa mujibu wa sheria ya mabaraza ya ardhi ya kata, lakini yanasimamiwa na halmashauri zenyewe, yako chini ya halmashauri kwa sasa. Lakini haya mabaraza ya kata hayatoi haki stahiki kwa watu, pamoja kwamba ni mahakama, lakini hayatoi haki stahiki kwa watu yaliyo mengi. Kwanza, kuna mapungufu kwenye tozo za ufunguaji wa mashauri, hayako wazi.
Utakuta baraza hili linatoza tofauti, baraza jingine linatoza tofauti. Kwa hakuna uniformity ya kuonyesha kwamba baraza lile litoze hivi, baraza lile litoze hivi. Kwa hiyo kuna changamoto hapo. Tukaona kwamba kuna haja ya kuunganisha hiki kitu. Kama ni sheria inatamka hivyo, basi hizi tozo zifanane kwenye mabaraza yote. Lakini eneo jingine ambalo tumeliona, haya mabaraza wakati yanakwenda kwenye eneo la tukio linalobishaniwa, kwa mfano kama ni mipaka, tunaita scene of crime, kama ni mipaka kule kwenye eneo la tukio, viwango vile ambavyo vinatolewa, maana kawaida anatakiwa mlalamikaji na mlalamikiwa wachange, alafu waende kwenye eneo la tukio. Sasa vile viwango pia vinatia shaka, vinaonyesha, vinaashiria vitendo vya rushwa, na wananchi wetu hawana uwezo wa kutoa fedha hizo, na mara nyingi aliyetoa fedha ndo wanampa haki. Unajua rushwa ilivyo mbaya, eh? Yaani mimi sina kitu, huyu mwenzangu ana kitu, kwa sababu yeye kachangia 300,000 kwenda kwenye eneo, basi huyu ana haki ya yani huyu uwezekano wa kumpa haki hiyo ni mkubwa, kwa sababu zile posho wanagawana. Kwa hiyo tumeona hapo pia kuna changamoto. Lakini eneo lingine ambalo tumeliona, zile tozo ambazo wanazikusanya zinaenda serikalini kwenye halmashauri hizo. Lakini baada ya kwenda kwenye halmashauri hizo, sheria, kwa mujibu wa sheria ya mabaraza ya ardhi zinasema hivi, 80% ya fedha hizo walizokusanya zinapaswa zirudi kule kwenye baraza kwa ajili ya kuendesha shughuli za baraza, lakini halmashauri hawapeleki fedha huko. Kwa hiyo kuna viashiria vya rushwa pia hapa. Wanakusanya, zinakuja huku, lakini hazipelekwi kwenye mabaraza haya. Kwa hiyo tumeona kuna changamoto. Ndio maana haya mabaraza yanakosa vitendea kazi na wananchi wengi wamekuwa wakiombwa rushwa. Na changamoto kubwa ambayo tuna case study kwenye maeneo mengi, hata hapa, hawa watendaji hawa wakati wanaandaa zile nakala za hukumu, huwa wanaomba rushwa wananchi, na tushawahi kumkamata mmoja kwa kipindi hiki na tukampeleka mahakamani na akashtakiwa kwa kosa hilo. Wanaomba rushwa kwamba lete 50,000 ili nikuandalie nakala ya hukumu, wakati nakala ya hukumu ni haki ya mtu kupatiwa, na mwenendo wa shauri na nakala ya hukumu ni haki ya mtu yoyote kupatiwa. Sasa wanaomba fedha ili waweze kuwapa hizo nakala ya hukumu. Kwa hiyo tumeona haya mapungufu kwenye masuala ya mabaraza yana changamoto kubwa, kwa sababu haya mabaraza yako kwa wananchi huko, na wananchi wa chini kabisa, wananchi wa kawaida ambao mimi na wenzangu na TAKUKURU kwa ujumla tunaheshimu sana wanyonge. Kwa lazima tuwasaidie, tutalisimamia hili, na nitoe rai kwa viongozi kuanzia mwenyekiti, katibu na wajumbe wa mabaraza ya ardhi ya kata. Nitoe rai kwamba wawe waadilifu, wafanye kazi kwa mujibu wa sheria.